Maadhimisho ya siku ya mazingira ulimwenguni yalishuhudia shughuli chungu nzima, huku serikali ikihimiza uhifadhi wa vyanzo vya maji na kuahidi miche milioni 45 kwa kila kaunti iwe imepandwa ili kutimiza malengo ya kuhakikisha angalau asilimia 10 ya misitu imeafikiwa humu nchini. Hii ni licha ya kero ya taka za plastiki kuendelea kushuhudiwa licha ya marufuku iliyowekwa. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Miaka 6 tangu shambulio la chuo kikuu cha Garissa ambapo wanafunzi 148 walipoteza maisha, eneo hilo linaelekea kupata taswira mpya. Ni hapo ambapo maadhimisho rasmi ya siku ya mazingira ulimwenguni yalifanyika. Waziri wa mazingira na wageni waalikwa wakiazimia kupanda miche 1000 kuzika makovu ya shambulio hilo la ugaidi. Tobiko akiwasilisha ujumbe rasmi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Adoption of an ambitious national tree planting effort to increase forest cover to at least 10% by 2022, and that PS has mentioned about this.
So we have a target of 42.5 million seedlings per county, and we have decided to support through public sector and private sector.
Hapa jijini Nairobi katika mtaa wa Kibra, harakati ya kuzoa taka na kufungua mabomba ya kupitisha maji taka yaliyozibwa na uchafu ziliendelea.
Tumefurahia kuona kuwa Kibera inaendelea kuwa safi na watu wanafanya usafi.
Mchana kutwa wanaskauti hao wakishirikiana na hazina ya kuhifadhi mazingira WWF wakizunguka maeneo tofauti ya Kibra na kuzoa taka.
Lazima hii kazi tuifanye ili ulimwengu wote ujue kwamba Kibra pia ipo. Tumeshirikiana na maskauti pamoja na vikundi hivi vya usafi, umeona, na kwa hakika tumefanya kazi ya kufanya usafi hapa barabarani.
Aidha, vijana hao walitoa ujumbe kwa wakazi hapa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha usafi mtaani na kutumia mbinu mwafaka za kutupa taka.
So apart from just cleaning the environment, we are bringing them on board to help us clean, and as well we are educating them on the importance of cleaning.
A work of restoration, environmental restoration, because every action or inaction that we take has the potential to damage our future. It's critical as well to ensure that everybody takes part.
Licha mikoba ya plastiki kupigwa marufuku nchini, ni dhahiri kuwa bado inatumika na inasalia kuwa changamoto katika jitihada za kuhifadhi mazingira. Siku ya mazingira ulimwenguni huadhimishwa kuendeleza uwajibikaji wa mataifa ulimwenguni kuhifadhi mazingira. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.